Kuna kitu watu walishindwa kuamini kabisa, that si kila mtu anabeba Biblia inamaanisha ameokoka, na si kila mtu anafunga haka katai kanaonekananga hapa white inamaanisha yeye ni pastor. Unaweza pata mtu anafunga hako kakitu kwa umaridadi, unaweza pata mtu amebeba Biblia just like venye anaweza beba kitabu chochote. Unaweza pata mtu anakaa hivi, na pia si muonekano wa mtu eti mavazi mtu amevaa. Unaweza pata hata watu sometimes watu wanaaminigi eti malaya anafaa kuvalia nguo fupi kabisa, but unaweza pata mtu amevalia hata kama Muislamu, like amejifunika, but still ni malaya. Sometimes unaweza angalia mtu hivi ati "Wow, huyu mtu amevalia vizuri, hey, huyu mtu amevalia official, hey, huyu ni mtu wa heshima, hey, huyu mtu ni mzuri," na kumbe hata ni mwizi. Hey, huyu mtu anakaa smart. Hey, huyu mtu ukimwangalia hivi, hey, huyu ni mtu anafanya kazi mzuri, na kumbe ni mtu jobless, hata maybe ni mwenda wazimu. Usiwe judge mtu depending na venye anafanana. Nani aligefikiria that mtu anasimama kwa kanisa na hizi mavazi? Father, priest, guys, priest mzima anasimamia parish mzima. Nani angeimagine kama huyu mtu anaweza patikana kwa lodging amekufa juu ya mwanamke? Nani? I know you people mnapenda kusema eti you don't judge. Mimi niliwaambia na judging. Mimi I judge and that's me. Kwa kama Mungu alikupea akili yako utumie sijui kuhesabu gari za watu kwa barabara. Mimi yangu naitumianga kujudge because I know hii ujinga ya kusema eti don't judge. Hii ndio ujinga imefanya watu innocent wafungwe Kamiti. Unaona watu wengi wamefungwa Kamiti, unasikia mtu amefungwa miaka 3, 4, 5, sijui 6 maisha. And like 80% ya watu kwa innocent. Na kwa nini walifungwa? Because watu kama wewe walisema ati don't judge, don't judge. Me I will judge. Mtu mwenye hapendi kujajiwa ni mtu mwenye hapendi ukweli. If haupendi ukweli, wewe ni mtu wa kusema don't judge, don't judge. Because you people mnajuanga the moment mtu ameanza kujudge inakuanga ni kudig ukweli. Okay? Uko hapo wewe unajifanya na hizi vituko za mapasta ama mafadha zikitokea, kama kuna kwanga na watu wameafektiwa sana ni wafuasi wao. Sasa najua kuna mama wa kanisa anakaa hivi akiona akisikia eti huyu father alipatikana amekufia kwa lodging. Mama wa kanisa anakaa hivi. Ako na aibu ni kama father alikufia juu yake. Anashikwa na aibu ni kama alikufia juu yake. And then siku hizi Mungu ameanza kuanika watu peupe peupe, hawa wanajiita wahubiri, mapriest, mapasta, yani hawa watu wamejaribu kujiingiza deep sana kwa hizo maombi. Mtu anajiingiza deep kwa neno la Mungu, akiongea hivi utadhani anajua Biblia A to Z, kumbe hajui kitu. Siku hizi Mungu anaanika hawa watu sana. Huyu ni priest wa Catholic amekufia kwa lodging juu ya mwanamke, lakini kwa kufanya hiyo kitu sitaongelelea cause ni natural, hiyo ni kawaida. Mungu alikuumba akakuweka feelings, hakuwa mjinga, alijua lazima zile feelings zitatumika. Mahali nyinyi mlijiekelea mambo ya kulala na wanawake ni dhambi. I was not there, so sijui mengine ndio nitacharge. And then hii kitu umekuwa ukifanya siri siri, umejificha. And then wa Catholic, I'm going to give you an example. Watu wa Catholic mnakuanga na hiyo confession day. Okay? Kuna hiyo siku yenye mnaenda kwa kanisa you confess ati yo unapiga magoti mbele ya father ati father I did this and that, you confess to father ndio usamehewe na Mungu, which is okay yo. Now just imagine priest kama huyu imesemekana amekuwa na huyo girlfriend wake for 2 good years, wamekuwa wakienda lodging na yeye, and I'm telling you hiyo lodging walikuwa wanaenda hiyo nayo ipewe hata hiyo ipewe yani hata ipewe high class, nakwambia hiyo lodging wanajua kuweka siri, manake ijua, imagine lodging fulani watu wanajua, mwenyewe anajua father fulani anakuanga customer wangu wa kila weekend ama wa daily, na hawawezi sema. But Mungu akakuja akamwanika. Then wewe siku yenye utaenda uconfess, utaenda upige magoti mbele ya huyu father. Ndio nawaambianga wacheni kuabudu watu na hamsikiangi. You people mnatembea huku mkiabudu mamifano, mamichongo, yaani mnaabudu tu mifano, you are worshiping humans, eh? Mnaabudu wanadamu wenzenu. Unaenda mbele ya father unapiga magoti. Father, mimi jana nimelalisha bibi ya mtu. Father, mimi jana bwanangu alikosa kunitosheleza nikaenda kulala na kabenchen. Father, mimi jana nimelala na mpango wa kando na niko na bibi. Kumbe yule father mwenye una confessia Pia yeye alikuwa kwa room moja, alikuwa kwa lodging moja na wewe. Tofauti tu ni wewe ulikuwa room number 2, yeye alikuwa room number 3. Mlikuwa kwa lodging moja and now you are going there to confess to that person ndio usamehewe na Mungu. Like watu siku hizi wanafanya mambo zao. Siku hizi neno la Mungu imekuwa ni kama watu wanaitumia ni kama ngao, ni kama ngao ama nini, wanaitumia ni kama kinga. They do their nonsense, their shit, their dirty sijui things and then wanajificha nyuma ya neno la Mungu. They do their nonsense and then kesho wanachukua Biblia, microphone, wanapanda juu ya jukwaa, wanaanza kuhubiria watu. They do their dirty nonsense and then wanarudi kwa madhabahu, wanaanza kuhubiria watu, like wanacheza na Mungu. Na acheni niwaambie guys, Mungu anachukia pretenders. If you want to be good, be good. Ukitaka kuwa mbaya, kuwa mbaya. Usijaribu kufanya as if you want to confuse God. Okay? Usijaribu kufanya uko hapa, uko hapa, uko hapa na una confuse Mungu. Maanake huwezi confuse Mungu, ndio utaumia. Na wewe uko hapo ati wewe ndio ni jaji watumishi wa Mungu usiongelewa. Sasa watumishi wa Mungu na hizi tabia wanafanya zinakujiana wapi? Tulikuwa na prophet ama alikuanga prophet ama alikuwa whatever wa Mombasa, alianikwa na wanawake wangapi? More than 10 mabibi za watu. Tukakuja kwa huyu mwingine Muriuki, alianikwa akiwa na Katungwa and all that na bibi yako. Huyu ni mwingine anakufia juu ya mwanamke, priest wa Catholic guys. Mimi niliwaambianga somehow ukijiingiza kwa neno la Mungu na ukose kukuwa na akili straight, unakuanga wazimu. Kama kuna kitu inageuzanga mtu wazimu haraka sana. Watu husema eti ukisoma sana unaweza kuwa wazimu. I don't know about that, but mimi najua the moment umejifanya kuingililia neno la Mungu sana sana, and then ile neno la Mungu unajaribu kuitwist in a way of brainwashing watu nayo, unakuanga wazimu. Unakuanga kama pastor anaitwa huyu Pastor Muriuki, kitu alianikwa akifanya, hiyo ni kitu ya mwenda wazimu. Unafanya hiyo kitu and then una record, huyo ni mwenda wazimu, si mtu normal. Pastor wa Mombasa huyu alianikwa na wanawake karibu 10. Huyo ni mtu ameingiwa na wazimu, si mtu ako normal. Manake hakuna mwanaume normal atafanya hivyo. Yes, men do cheat. Men do cheat, but niambie within one year, one year ni mwanaume mgani atacheat na wanawake zaidi ya 10? Yes, najua mna cheating na wote anawashughulikia, anaenda kwa huyu, anaenda kwa huyu. Huyo ni wazimu. Huyu ni father priest wa Catholic, anasimamia parish mzima, ameaibishwa, amekufa kifo ya aibu hivi. Guys, wacheni kuchezea Mungu. Imagine huwezi chezea Mungu. Kama unataka kuworship, yes worship. Acheni niwape story guys, niko na cousin yangu, si ati hatuko karibu, ni wale wa cousins wa mbali kiasi. Watu wa side za Kangundo, you must know this guy, hata kama sitamtaja jina. Alikuwa anasomea kukuwa priest, hiyo uinjilisti, hiyo mambo na Catholic hizo, alikuwa anasomea hiyo story, but akawekewa sherehe ya kukuwa deacon, akavalishwa kakofia ka deacon, akavalishwa, and then after kitu kama hata haikumaliza one month tangu hiyo sherehe ifanyike, yule jamaa akaresign, akaachana na ile mambo ya kusomea sasa kukuwa priest. Maanake alikuwa akishatoka pale anavalishwa sasa ile kofia ya kukuwa priest mkubwa, akacancel hiyo mambo na akaenda akaoa na akafanya wedding, akaoa na wedding. Sasa ako na watoto karibu nane, ametuzaa kama tusitia hivi watoto sijui saba nane, na alikuwa ashakuwa deacon. Ni ile tu ameingia tu kuhubiri, ni ile tu kufosiwa kufosiwa, wewe enda somea hii, somea kuwa father, kuwa sijui nini, kuwa nini, kuwa mtumishi sijui nini, but alikataa at the last minute, which is better than ukuje ujiaibishe na vitu zingine. Najua kuna kifo ingine hata mtu akienda kuandikisha eulogy anashindwa hii eulogy nitaiandikisha nini juu ni kitu ya aibu. Watumishi wa Mungu jameni, kama uliamua kutumikia Mungu, si utumikie Mungu, si upeleke watu mbinguni. Si ufanye kazi yako ya kupeleka watu mbinguni. Sasa ukiingililia kazi ingine yenye haikuhusu, unajua hakuna mtu unaweza shikanisha kazi mingi zote zikuwe sawa. Ukiamua kushikanisha kazi mingi, zingine huwa zinaungua, zinachomeka, biashara zinachomeka, unabaki with nothing. Wewe fanya kazi upeleke watu mbinguni, Wachia watu wa kujiuza. Lodging wachia watu wanafanya hizo kazi. Wewe kama mtumishi shinda kwa madhabahu, ombea watu, fanya nini. Vitu zingine ukiamua kufanya zieke open. Kuna kitu mbaya kama kufanya kitu kama umejificha. I don't know kama ushaijificha ukachukua nyama kwa jiko and then ukakula. Venye na kunyonganga, you can even die. Maana kitu ya kujificha haisaidiangi na kuleteanga tu aibu. Mimi siku hizi mambo watumishi wa Mungu mnafanya, I'm telling you guys. Mambo watumishi wanafanya, mimi sahi niko place yenye naweza enda kanisa, but nikisimama pale nje nione ndio hii kanisa, I decide to go to the house nilale. Sijui kama courage ya kuingia kwa kanisa hivi mtu atainiambia ni nani, sijui kama like, sijui hata sijui niseme nini, sijui hiyo courage mnatoa wapi, manake zile vitu ziko huko ndani mingi sana, mingi sana, na ndo unasikianga you have to judge. Usipo judge utakuwa unaona macho yako yanakudanganya ati huko kwa kanisa kumejaa watakatifu, kwa ile kanisa hawakunywangi pombe, kwa ile kanisa hawafanyangi hivi, lakini huko kwenye unasema kwa hiyo kanisa hawafanyangi, hizo vitu zimejaa huko. Rudi kwa wale walevi wako kwa club, rudi kwa hao walevi. Mniambie walevi wanakuanga aje? Sifa za walevi sometimes zinajulikana, they wanapenda kushare, wanakuwa roho safi, I don't know sijui nini, but ingia kwa kanisa, mtu atalala akikuroga, aende kwa kanisa aketi kiti ya mbele na atoe sadaka kubwa. Ukirudi kwa club, mtu atalewa, atakusengenya, hata atakusengenya leo, kesho aende alewe, akuja aseme kila kitu akichekanga, he, tulimsengenya, tulikusengenya, tulikuwa tunasema hivi, anakuambia zote. Na akishamaliza kukuambia, anakubaia pombe, anakubaia sijui manyama unakula, sijui nini. Uende kwa kanisa tena guys. Pata kwa kanisa kuna matajiri wako na gari, kuna wenye hawana gari. Utapata mtu mwenye hana gari ako kwa kanisa. Akitoka kwa hiyo kanisa, ataenda kwa barabara asimame aanze kuomba lift. Of which the same church yenye amekuwa, kulikuwa na watu wangempea lift hadi kwake. Akikosa lift atatembea hadi kwake. Of which kwa barabara kuna watu watampita, wahubiri washirika wenzake wako na gari na hawawezi mbeba. Rudi kwa club. Kwa club utapata mtu hana anything, hata hana pesa, hana chakula kwa nyumba, ameenda pale amebaiwa sijui machakula, mapombe, na hatabebwa na gari na apelekwe hadi kwa nyumba, apelekwe hadi kwake. Yaani hii side yenye watu wanaitanga ya shetani, hizi mambo watu ita za dunia. Kwa hizo hii side ya mambo ya dunia kuna watu wanaoneshananga upendo na wanakuanga wa real more than hizo makanisa. If you go to church guys, siwezi kukazia imani yako kwenye imefika, wewe ndo unajua, mimi sijui. But ukienda kwa kanisa, hebu focus na kuabudu Mungu, usiabudu mhubiri. Usiabudu mhubiri, usiabudu mhubiri, usiabudu pastor ama nini. Vitu zingine mnafanyanga, sometimes I ask myself, nyinyi wenye mnaendanga kwa hizi makanisa, are you sure mnafuatanga Bible? Ukikaa chini hivi tu jiulize maswali, are you sure ni Bible unakuanga unafuata ukienda kwa hiyo kanisa? Are you sure chenye mnaambiwa kwa hiyo kanisa ni Biblia? You know, nowadays it's like mapasta wengine wameandika notes zao wenyewe, akisimama tu kwa madhabahu hivi anawasomea notes zake mwenyewe apart from Bible, because vitu zingine si biblical, haziko kwa Bible. Oh guys, wacheni kuchezea Mungu. Imagine Mungu hawezi chezeka. Huwezi chezea Mungu. Unachezea Mungu anakuja anakuweka aibu juu yako. Heri hata father angeresign vizuri sana, ama hata angeiweka open wakitaka kumfukuza kwa kanisa. Si ile kitu wanafanyanga ni kufukuza mtu kwa kanisa. Heri angeiweka open, angeenda kukufa na utamu zake kwa lodging. Angeenda kukufa na utamu zake, manake everything hauwezi enjoy kisirisiri guys. Hauwezi enjoy. Na ukifuata sana wale wazee wanakufianga kwa malodging. Ukifuata sana wale wazee wanakufianga kwa malodging, wanakuanga wale watu wameenda kufanya hiyo kitu akijificha. Unasikia mtu alitoroka bibi akaenda kujificha kwa lodging na msichana amekufa. Huwezi enjoy kisirisiri. Some things, vitu zingine hukuwa spiritual. Ukilala na mtu hivi kuna venye mna exchange energy zenu, spirit zenu.
Like vitu zingine ni spiritual. Yes, wewe utadhani eti nimeenda kulala na mtu nijimalizie shida zangu nimeenda, but hiyo kulala na mtu inakuanga deeper, inakuanga deep more than you think. Si kitu ya kufanywa kama umejificha. Kuwa open, wakikufukuza kwa kanisa it's okay. Hawajakufukuza kwa ufalume wa Mungu, wamekufukuza kwa kanisa ambayo ni nyumba. Hmm? Hey, mkuwe open guys. Mungu hapendi pretenders kwanza. Mungu hapendi pretenders. Eh? If you do something, fanya bila kuogopa mtu. Ogopa Mungu. If you think like hii kitu inafurahisha Mungu, then be free to do it. Ukikaa chini nione mimi Susan, if I do this, Mungu atakuwa sawa na mimi, then do it. Eh? Hata mimi sasa nikaa nione kitu hii kitu siwezi kosea Mungu nikifanya, nitaifanya tena na tena. Ikukasirishe wewe, but sijakosea Mungu. The only thing sitaki ni nikosee Mungu. But we binadamu, wewe kwanza ukinifuata, I will disappoint you more than 100 times. But Mungu siwezi. Mm. Fuateni Mungu, ukiabudu abudu Mungu, ukifanya kitu fanya kitu yenye itafurahisha Mungu, usifurahishe wanadamu. Sisi unatufurahisha hapa kutuonyesha wewe ni msafi, wewe ni msafi, unanga feelings, unanga feelings. Ulisikia wapi? Eh, tunajua uko nazo. Mm. Utasema hapo ati mimi sijui sister sijui nini. We know wewe ni sister but ma abortions umejaza. We know wewe ni sister but abortions unalalangwa na wewe unalewangwa. Kwanza nyinyi ndio wa mawasi walevi, unalalangwa na wewe ukipata mimba juu mimba unazipatanga maabortion ndizo unafanyaga kwa hiyo kanisa. Kwa hizo manguo za white unajiita sister nazo, hizo manguo zimeficha madhambi. We ni pastor umevalia kataika white hapa, we know ako katai kananyonga mabaya zitoke, kanajaribu kusindilia mabaya zako huko ndani, but tunajua huko ndani ukikatwa hivi uko mweusi kuliko giza, uko dark than giza. Mm. Kuweni open, life is too short. Sasa huyu father angejiweka open hapo aenjoy enjoy maisha, sasa ona amekufia katikati. Acheni kuchezea Mungu guys.